Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo za kueleweka kabisa na za kuaminika kila siku kila wakati mara tu baada ya kuhappen. Sika zetu kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Na leo kubwa kuliko na kubwa zaidi ambalo linaendelea kuhappen kunako klabu ya Young Africans ni kuhusiana na kumrejesha kiungo mshambuliaji wao raia wa Tanzania mzaliwa wa Zanzibar, Zanzibar Finest. Tunamzungumzia Fei Toto ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Bana, kutokana na ofa nyingi ambazo zimeifika klabu ya Azam kutoka huko katika klabu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, zinaongeza dau la mshambuliaji huyo na zinaongeza thamani ya kiungo mshambuliaji huyo raia wa Tanzania Fei Toto ambaye anatajwa pia. Viongozi wa klabu ya Young Africans wamepisha hodi tena kwa mara nyingine kunako klabu ya Azam kuhitaji kunasa huduma ya mchezaji huyo. Ikumbuke kwamba Feisal Salum Fei Toto alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Young Africans misimu kadhaa huko nyuma mpaka mwaka 2022 ambapo aliamua kususa na mambo yakawa magumu kunako klabu hiyo ya Young Africans na kuhususia kucheza klabu hiyo. Sakata hilo lilidumu mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuingilia kati sakata hilo katika hafla ya kuwapongeza Young Africans kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliamuru basi hilo sakata waweze kulimaliza baina ya Young Africans pamoja na mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto, ambaye siku chache baadaye Young Africans wakatangaza kumuuza katika klabu ya Azam ambapo walimuuza kwa dau la milioni 400. Lakini kwa sasa klabu ya Young Africans inasafa kumtafuta saini ya mchezaji huyo ambayo ndoto ya mchezaji huyo kwa sasa inatajwa kwamba ni kwenda kucheza soka la ushindani, soka la kulipwa nje ya nchi na sio Tanzania, kama jinsi ambavyo tuliweza kufanya naye interview. Maneno hayo yaliweza kutoka katika kinywa chake mchezaji mwenyewe Feisal Salum. Lakini si hivyo tu, klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba ni klabu ya kwanza ambayo inamfuatilia kwa ukaribu mchezaji huyu na inaweza kuwa kama Young Africans watahitaji kumnasa mchezaji huyu basi wanahitaji kulipa zaidi ya bilioni 1.2 ili kukatisha mkataba huo ambao anao katika klabu ya Azam FC, ambapo anatajwa pia kuna klabu tofauti tofauti nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania zinamwania mchezaji huyo. Lakini uongozi wa klabu ya Young Africans umeenda mbali zaidi mpaka umeamua kuzungumza na mama yake mzazi na kumtaka radhi kwanza kwa yote yaliyotokea kunako klabu ya Young Africans na mtoto wake ambaye ni mchezaji mshambuliaji, kiungo mshambuliaji huyo Feisal Salum Fei Toto, na kumtaka mzazi huyo amshawishi mtoto wake ili aweze kurudi kunako kikosi cha Young Africans ambacho kinashiriki ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho CRDB Federation, ambapo Young Africans ndo bingwa mtetezi. Lakini kwa sasa Young Africans katika msimamo wa ligi kuu ni namba 2 akishushwa na Simba Sports Club ambapo walipata ushindi dhidi ya Tabora United. Lakini mambo yamekuwa mengi sana kunako klabu ya Young Africans, hasa kunako wakati huu ambapo inatajwa Stephane Aziz Ki kuondoka mwishoni mwa msimu huu kutokana na mwenendo wake kudhoofu na kuzorota kwa ubora wake. Na si hivyo tu, kuna ofa nyingi ambazo Young Africans amezipata kutoka nje ya nchi zikimhitaji Stephane Aziz Ki aondoke. Lakini pia kuna klabu ya Wydad Casablanca ambao wanatajwa kuwa ni watu ambao wanamfuatilia Stephane Aziz Ki kwa ukaribu na wanahitaji huduma yake. Kwa hiyo kutokana na hilo basi Young Africans wameamua kubisha hodi tena kwa mara nyingine kwa upande wa kiungo huyo mshambuliaji ambaye atakuja chukue nafasi ya Stephane Aziz Ki. Tunamzungumzia Feisal Salum Fei Toto ambaye yupo katika uwanja wa katika kikosi cha Azam hapo katika kuhakikisha anatimiza majukumu yake ya kimkataba ambapo anaendelea kucheza kunako klabu ya Azam FC. Kutokana na vyanzo vyetu vya kuaminika kabisa vinadai kwamba mabosi wa klabu ya Young Africans wako radhi kutoa pesa yoyote katika kuhakikisha kwamba wanamrejesha mchezaji huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Stephane Aziz Ki anaondoka kwenda Katika klabu ya Wydad Casablanca endapo kama Young Africans watafikia maridhiano na klabu hiyo ambayo imetajwa kuweka zaidi ya bilioni 1.5 katika kuhakikisha wanamnasa mchezaji huyu Stephane Aziz Ki ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo. Kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhappen juu ya kutoelewana kwa Stephane Aziz Ki pamoja na kocha Sead Ramovic, hasa mara baada ya kukosa mkwaju wa penalty katika mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kumekuwa na sintofahamu na sintokuelewana kwa mchezaji huyo pamoja na mwalimu. Nini kinaendelea? Hakikisha kwamba unakuwa nasi katika update zijazo, tunakuletea kila kitu kinachoendelea juu ya bifu hilo ambalo limechimbuka, limekuwa kubwa na linazidi kushika kasi sana. Endelea kuwa pamoja nasi katika update zijazo, na wewe ambaye hujakwisha kusubscribe basi nikwambie kwamba umekwisha kupatwa na taarifa nyingi na umechelewa, lakini hujachelewa sana. Fanya kitu kimoja, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa za michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kunako klabu ya Young Africans na nje ya klabu ya Young Africans. Taarifa zote tunazo, endelea kuishi nasi katika update zijazo. Kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii utanipata hasa Instagram utatupata kwa jina la HNT_media_TZ. Utapata taarifa zote ambazo tumekuletea hapo ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans.